Tunaendelea kuzungumza na wajasiriamali ambao wamefika hapa kwenye viwanja hivi vya Nyerere Square, na kwa wale ambaye huko pembeni huko nasikiliza matangazo haya, unaweza kupita kwenye mabanda mbalimbali ambayo mabanda hayo yanazo bidhaa zote ambazo pia unazisikia hapa, ndugu Sungura na wengine wote ambao wamefika hapo. Ukipita kwenye mabanda utapata bidhaa hizo, lakini utapata elimu pia, chai ya kuonja tamu kabisa ipo pia kwenye mabanda mbalimbali ambayo unaweza kupita hapo. Sasa tukiwa tunaendelea kuzungumza tu, nikukumbushe kwamba ukishafika kwenye mabanda kule kuna faida nyingi kubwa zaidi. Achilia mbali tu kupata hizo bidhaa, basi utapata elimu, lakini pia utajifunza mambo mengi mazuri zaidi ambayo yanakuwa yanapatikana huko. Tukitoka sasa kwenye zile dawa ambazo zinafanya wewe unyooke vizuri, uwe safi, afya yako iwe imara, alafu tunakwenda tunaketi mahali tunapata burudani, tunaenjoy vinywaji vitamu na safi kabisa. Tunaye bibia hapa ndani amependeza kwelikweli, lakini hapa chini ukiangalia hivi vinywaji vimekaa mahali pake. Kwa sisi wazee wa vitu kama na vitamani fulani hivi, najua baadaye tukimaliza tutazungumza, sio? Karibu sana. Tutafahamu unaitwa nani, banda lako, umekuja na kitu gani hapa kwa siku ya leo?
Okay, kwa jina naitwa Mary Elisha Matulu, ni mkurugenzi msaidizi wa Bakel Company. Tunajishughulisha na utengenezaji wa mvinyo wine. Tuna aina mbili za wine, tuna red wine na pia tuna white wine. Kwenye red wine tuna makundi matatu ambayo tuna sweet inaitwa Samaritan, kuna semi sweet.
Ambayo hapo ni ipi sasa?
Sweet ni hii hapa.
Hii ni sweet.
Sweet wine
Sweet kwa maana kwamba ni tamu.
Ndiyo inaitwa Samaritan, ambayo pia ni inatumika makanisani, ni sacrament, Divai.
Kama divai. Okay. Samaritan sweet wine.
Ndiyo.
Hapa.
Alafu tu pia tuna semi sweet ambayo yenyewe inaitwa Barepo.
Sasa tukisema semi sweet maana yake tamu fulani hivi ya kati.
Tamu ya kati. Yenyewe inaitwa Barepo. Yenyewe hii ina alcohol 18.
Tuweke hapo, weke huko.
Alafu pia tuna dry wine.
Hiyo ni kavu.
Yenyewe hii inaitwa Esba. Yenyewe ina alcohol 12.5. Kwa hiyo kwenye red tuna aina hizo tatu.
Okay.
Hii ni tuna ujazo wa mils 750 ambazo ni hizi. Alafu pia tuna ujazo wa mils 330 ambazo ni hizi, na zenyewe pia kuna sweet hii hapa. Alafu pia kuna semi sweet ambayo ni Barepo ni hii hapa. Alafu pia tuna dry ambayo ni Esba yenyewe ni hii hapa. Kwa hiyo tuna ujazo wa aina tatu. Pia tuna ujazo wa 5 liters,
Kwa maana ya lita 5.
Lita 5.
Okay.
Ambayo yenyewe na yenyewe pia ina sweet ambayo ni Samaritan au ile ushirika. Alafu kuna semi sweet ambayo ni Barepo. Alafu pia kuna dry ambayo ni Esba kwenye ujazo. Kwa hiyo tuna ujazo wa lita 5, tuna ujazo wa mils 750, tuna ujazo pia wa mils 330. Ndio.
Sawa. Bei zetu zikoje? Maanake mtu anaweza kaa anajiuliza, hizi pengine zina bei kubwa sana, nitashindwa kununua.
Hapana, bei zetu ni nzuri na bei zetu ni familia. Kwa lita 5 tunauza shilingi, bei ya jumla ni shilingi 30,000 ukichukua kuanzia madumu 10, lakini rejareja ni shilingi 35,000. Kwa hiyo ukitaka dumu moja, dumu mbili, dumu tatu ni 35,000 kwa dumu moja. Lakini pia tuna ujazo huu wa mils 750 ambayo yenyewe zinakuwa chupa 12. Kwa kila chupa ni shilingi, kwa bei ya jumla ni shilingi 7,500, ambayo katoni inakuwa ni shilingi 90,000, kwa rejareja ni shilingi 8,000. Kwa hiyo kwa katoni nzima inakuwa shilingi 96,000.
Sawa sawa. Sasa Tumetengenezwa na mchanganyiko wa nini na mtu akinywa anakuwaje, anajisikiaje akitumia?
Waini ni mchanga, yani ni tunaitengeneza kwa kutumia zabibu halisi ya Dodoma, inalimwa hapa pa Dodoma. Baada ya hapo tunachakata, tukishachakata tunapata ule mchuzi. Ule mchuzi tunausindika almost kuanzia miaka 3. Baada ya hapo tunakuja tunajaza kwenye chupa.
Mzigo unakuwa tayari baada ya hapo.
Mzigo unakuwa tayari kwa kuingia sokoni.
Okay, sawa sawa.
Ndio.
Aha, mtu akitumia kwa mfano hiyo switi inakuwa ni na ladha gani ndani yake?
Sweet, neno lenyewe sweet kwamba ni tamu.
Ni tamu.
Ndio maana ya sweet.
Ehe. Mhm.
Semi sweet ni tamu ya kati. Kwa hiyo inakuwa ni ina tofauti yake kati ya sweet, semi sweet na dry. Sweet yenyewe inakuwa ni tamu. Hiyo semi sweet yenyewe inakuwa imetoka kwenye utamu inaenda kwenye dry, inakuwa katikati, ndio semi sweet. Zinatofautiana kwa alcohol.
Okay.
Hii semi sweet alcohol yake ni 18.
Sawa.
Na hiyo dry alcohol yake ni 12.5. Kwa hiyo zinatofautiana kiwango cha alcohol.
Sawa. Kwa mtu ambaye sasa anataka kupata bidhaa yenu hii kwa wine, anawapataje?
Kwa mtu anayetaka kupata waini, tunapatikana, tuna senta zetu, tuna duka letu liko Chang'ombe Extension opposite na Chinangali Sekondari. Tuna duka pale, ukifika pale unapanda daladala kutoka hapa kuelekea Chang'ombe, ukishuka Chang'ombe kuna barabara ya vumbi, unanyosha na ile barabara utakutana na shule ya Chinangali Sekondari. Opposite pale tuna duka letu linaitwa Basinda Wine, Home of Wine. Kwa hiyo pale ukifika unapata wine yako kuanzia ya shilingi 1000 tunapima, ya 2000 tunapima. Kwa hiyo hela yote ulionayo mfukoni inanunua wine.
Asante. Mawasiliano namba?
Sehemu nyingine pia ambazo tuna senta zetu, tuna Four Ways barabarani pale, pia tuna eneo lingine liko maeneo ya Machinga Complex pale pia Barepo inapatikana. Tuna senta nyingi nyingi kidogo. Pia kiwanda kipo maeneo ya Mbwanga, Mipango kule, ukifika pale unapata.